Hiyo bukubuku. Mwa kike mkimbie.
Ungejua faida yake hata usingesema.
Una udongo pale naona kumidani shoga yangu.
Udongo nao shoga yangu.
Nakuletea 50 yako.
Wewe tena 50.
Wewe tena nini ndugu wangu? Nimekwambia Sasa urembo na hela vitu viwili tofauti.
Urembo wote huo. Cha 50 hicho nimekupa. Wewe rafiki yangu. Tumesoma muda mrefu. Tukiwa tuko watoto mpaka tulipofikia. Haya, niambie kwa shoga yangu wewe mbana.
Jamani wewe mbaya wewe. Yaani wewe mbaya.
Shoga yangu.
Shoga yangu. Mambo yaishie hapa hapa.
Ah, sinajua mimi tena shoga yako. Sinaga.
Sijui hata yuko wapi.
Kwa hiyo Shabaksi na Abduli sio mimba yako.
Abduli, Shabaksi wote nilikuwa natafutia ugali. Na hali kama hii.
Shoga una balaa wewe. Wewe hatari hiyo.
Hata gani na wewe. Hivi na hali kama hii mimi nije kwako nikombe udongo. 50 tu nimekwambia nakuletea baadaye umeanza kukasirika. Nije kwako nile mchana nile asubuhi bila kujiongeza mjini hapa naenda kwa wewe Shabaksi. Tumeachana. Jua kali la utosi.
Mmeachana.
Na akaniambia nakwambia sitakwenda kwa mganga. Sijui atanipuliza. Yes, sijui mzalamu atajijua mwenyewe.
Shoga yangu wewe sikuwezi.
Kwani wewe mbona kama umezaliwa Mbwinde shoga yangu? Watoto wa mjini wanakuwa na makadi 4 hadi 6.
We
mimi kwa na mawili tu ndio utaona mtihani. Zangu na hapa ninatafuta makadi haya
mawili.
Mimi naumbuka Mungu wangu, hela za watu zimechukuliwa. Kitu gani kilichosababisha mimi nimlete huku? Ningejua nisingempokea mimi mwenzenu, ona alichonifanya.
Mama, kuna nini kwani? Mama, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Babako kaiba.
Baba kaiba? Kaiba nini?
Babako kaondoka na hela za watu. Kaondoka na
hela za watu.
Mimi nalipa nini hela za watu jamani? Natoa wapi mimi? 200,000, 200,000 natoa wapi mimi kulipa?
Mungu atakujalia utapata tu, lakini usilie, nyamaza.
TV kaondoka nayo, utaangalia nini? Ili ndo kaiacha. Kaiacha ili
Mama.
Unazilipa na nini? Niambie mwanangu, unazilipa na nini?
Mama, usijali, mimi sipoangalia chochote hakuna shida. Usilie, nyamaza tu, Mungu atatusaidia. Mama yangu nyamaza, utapata nyingine. Namshukuru Mungu hajakukata miguu wala mikono.
Mimi nimekuja hapa namtaka mke wangu. Sitaki maneno yoyote. Namtaka mke wangu.
Hapa ndo kwake.
Sio kama mmemficha hapo sema wewe.
Umemficha.
Nisikize. Sitaki masana na wewe. Namtaka mke wangu. Nitakuzingua, namtaka mke wangu. Yule sio malaya kama wewe.
Kakukimbia upi hela za watu za kulipa za madeni?
Kakukimbia upi hela za madeni? Yule sio malaya kwa kabichi kama wewe.
Basi ungemhudumia. Mbona anahangaika na michezo watu hataki kulipa?
Michezo watu
Ungekuwa unampa hela angelipa mchezo.
Kanikimbia kwa sababu yako wewe.
Ukampe hela alipe, kaenda kutafuta hela kwa wenzio upo.
Kwa hiyo unadhani yule malaya kama wewe?
Nimemfundisha.
Kama unamfundisha malaya basi endelea kumfundisha hivyo malaya. Watu walifanya wewe mjanja kuficha wanawake za watu. Tutaoneshana yule mke wangu mimi. Najua kajificha ndani, ila atarudi tu nyumbani.
Hao yote anayokukuta ni kwa sababu ulikataa kupokea mikoba ya bibi. Laiti ungekubali kuipokea mikoba, hao yote asingekukuta. Mambo yako angekuwa na nyoka tu kwenye mstari. Ona sasa hivi. Kila ukikishika kinakuponyoka. Kila ukikishika Kinakuponyoka.
Hivi wewe kakaangu, mimi na umri wangu huu mdogo, leo mimi nabebesha mikoba. Hivi kuna mwanamume gani atanioa mimi? Wewe unachukulia ni rahisi sana eh?
Wewe cha kufanya wewe kubali, pokea mikoba, mambo yako yatakaa kwenye njia.
Siwezi hizi mikoba tafadhali, kama inawezekana bibi akija mimi akitoa kilichopo huku kinachosababisha mimi nipewe hiyo mimi sijui mijikoba sijui nini, akupe wewe. Wewe unaipenda?
Hiyo haiwezekani, kwa sababu hiyo inafuata mkondo wa kike. Ingekuwa kiume fresh, mimi nishaipokea kitambo. Nakwambia ukitaka mambo yako yakae kwenye njia, kubali kupokea mikoba. Kwanza itakulinda, hakuna kitu kitakachokuzuru.
Wasikilizeni wanangu. Yule dogo sio Abdul, yule dogo mimi naona kama ananipanda sana kichwani, au sio? Alafu yule ukizingatia ni mtoto mdogo tu. Unaelewa? Sasa mimi uamuzi wa jana ambao nimelala kuamkia leo asubuhi, yule dogo mimi naona hili ni mloge.
Sawa.
Hapana Shabasi. Siwezi nikakusapoti kwa hilo. Kwa kumloga mloge mwanamke sio mwanaume, kwani mwanaume hana makosa.
Acha bwana wewe, wakulogwa sio mwanamke, anatakiwa aloge mwanaume yule. Mwanaume ndo wakulogwa. Yaani akisharogwa yule pale yule, aokote makopo huko, yani ndo itakuwa vizuri.
Yule mwanamume kwanza ananitabia sana kinikutana mimi. Alafu kingine ninachoniuma mimi, anatembea na yule mwanamke mpaka sasa hivi. Ni mloge yule na kimimba chake kile, Kwa nini?
Yule anakosa lolote.
Mimi huyu huyu nimgeuze hata chizi.
Awe taila kabisa, yani za mbwambwa yani.
Naona niambiaje Oya, roho mbaya mimi ninayo.
Yani awe na Fanya hivyo bwana.
Mimi ananiuzi yule sharobalo tu bwana. Hana faida hapo ulimwenguni.
Yule asumbui.
Yaani ingekuwa Freemason kitambo nishaua. Mapema unamfahamu eh?
Nafahamu.
Hujamuona siku ya leo?
Nimemwona juzi alikuwa anaenda hivi kabeba begi lake.
Juzi. Leo hujamuona.
Kwa leo sijamuona.
Hapo.
Basi. Mimi nakupenda.
Alafu nini tena nakupenda? Wewe mimi nahangaika namtafuta mke wangu na nakupenda. Chana mimi.
Twende nyumbani sawa. Kuna nini Abduli? Kuna nini? Vipi? Mbona sasa unavua nguo Abduli? Usivue nguo hapa barabarani baba.
Niache.
Abduli.
Niache.
Abduli, usivue nguo. Abduli. Sasa unaenda wapi na mbona umevua nguo Abduli? Abduli! Abduli, vaa nguo tuondoke. Abduli hapa njiani. Abduli! Abduli!
Odi mamkwe. Asante.
Baba mkwe. Unaendeleaje baba?
Ah, salama. Bwana mtafuta mwenzangu. Mimi leo siku ya 4 na mapisi muone nyumbani. Sikufika hapa.
Wapi?
Ndio nimehangaika kokote nimemkosa.
Baba, siku ya 4 ndo unamtafuta mtu?
Mama, nimehangaika.
Baba, unataka kuniambia nini juu ya mtoto wangu? Yaani baba, mimi sikuelewi. Lazima mwanangu apatikane. Mwanangu mmoja wewe unataka kunieleza nini baba? Pata chimbika, lazima mwanangu apatikane. Siku ya 4. Baba, unataka kunieleza nini hapa mimi baba?
Baba. Wewe baba. Habari za sasa hizi?
Mama show.
Mimi baba nakupeleka polisi. Yaani baba patachimbika mwanangu asipoonekana. Haya mjukuu wangu yuko wapi?
Kaenda shule bado hajarudi.
Akirudi mtoto amlete nyumbani. Hivi mimi natoka hapa naenda kwa mama yake mdogo kumuulizia mwanangu, yani mwanangu mmoja huyo, yani asipopatikana mwanangu leo. Yaani mwanangu wewe nitakachokufanya mwanangu hutu. Mimi naondoka kwa mama yake mdogo.
Karibuni sana. Mama, karibu sana. Sema tawile.
Tawile mganga.
Mama, mwanao kalogwa akawa chizi, si ndio?
Tawile.
Mwanao anagombania mimba ambayo sio yake. Mama, nisikiliza kwa makini. Ndio maana mwanao yamemkuta mambo ya majanga. Ila nisikilizeni kwa makini. Mimi nitamsaidia. Ila jambo moja tu. Ila mimba haimuhusu hata kidogo. Kachichi we utamuamua kipundu. Ulikulaje ng'ombe mzima ukakushinda utumbo? We ukakushinda utumbo, we ukakushinda utumbo. Mama nakupa dawa, tunaelewana?
Tawile.
Ukaende kumwaga kwenye kizingiti cha mlango, sawa?
Tawile mganga.
Itika tawile.
Tawile.
Na mnavyotoka hapa msigeuke nyuma, sawa?
Tawile.
Mnanyanyuka. Akina anatamani majani mzima. Inuka anatetemeka mwili mzima.
Sina muda mchafu kukaa chini na wewe kuzungumza na wewe. Kazungumza na mama yako mzazi, sio mimi. Na nakwambia hivi, nataka mwanangu arudi nyumbani, na asiporudi utanijua mimi nani.
Vipi mwanangu?
Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba, mama yangu uko wapi?
Mamako ndio anaenda kumchukua, sawa? Ah, chukua hii. Sawa, mimi naenda kuchukua chakula, umesikia?
Je, mama yangu atarudi lini?
Mamako siku mbili tatu hizi kuna kikazi anafanya, sawa? Nikija kukuchukua utamwona mamako shafika. Sawa?
Twende twende tukatambike mizimu. Tukatambike mizimu.
Simama juu.
Jeli. Jamani, jua hapa kwako kumenona pazuri.
Kivipi?
Sio msindo anapita pita vicholicholi, angalia hapo saa sita.
Ah, Shabaksi, hebu acha habari hizo bwana. Mke wako amekukimbia kwa sababu hiyo. Unaanza kulogaloga kwa sababu ya mambo haya.
Mambo haya ndo sitaki sasa Jeli. Mimi nimekuja kwako kuja kupiga story. Haya mambo ya mwanamke wangu achana nayo. Alafu mimi ni Mzalamu. Umeelewa? Wanasema ndoo kubwa lazima bebe na kidumu. Wenyewe usemi wao wanawake, sasa mimi nifanyeje?
Hapana bwana, achana na habari zako bwana. Achana na mambo hayo bwana.
Wewe mwanangu Jeli unajifanya mlokole sana wewe.
Inabidi uwe na mwanamke mmoja tena na wanawake wanapita barabarani.
Mwanamke mmoja? Wewe Mwenyezi Mungu kasema kabisa sisi Waislamu tunaweza tukawa hata wanawake watano, sita. Sasa wewe kutongoza tu nitongoze mwanamke mmoja, mimi anisi hapo. Wewe naye vipi mambo yako wewe?
Inabidi ulizike na ndoa moja.
Nilizike vipi?
Oa mwanamke mmoja kati uja naye.
Kwa kwako. Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante, nimekuja kuleta viatu vyako mpitishie uzi huku.
Aha. Basi sawa, nitaifanyia kazi.
Karibu. Sawa. Karibu subiri viatu. Tumrembo. Mambo. Unaitwa nani? Mariamu. Kama Msomali yule. Mtoto wa Kizalamu sijui. Hivi viatu vya nani? Vya babako au?
Vya baba.
Mgeni hapa eh? Mgeni eh? Nakuona. Watu wageni nawajua vizuri tu. Abduli. Samani mwanangu, samani. Oh, nakuja. Mtoto mrembo. Mtoto wa Kimanga. Abduli, vipi ndugu yangu?
Safi nashukuru.
Samahani, mimi nimekusimamisha hapa ni mwanaume mwenzangu. Abduli, kwa yale yote niliyofanya naomba unisamehe ndugu yangu.
Awali yote bwana Shabaksi, mimi nimekusamehe.
Nimefanya yale mimi sikutegemea na sikujua kama wewe sio mbaya kwangu. Alafu yale ni mapito tu, sisi wote ni wanaume, na ndio maana kila nikikaa nafsi yenyewe inaniuma. Kwa maana umepita hapa nimeona nikuombe samahani ndugu yangu, naomba nikunjulie moyo. Nisamehe ndugu yangu.
Mimi yote nimekusamehe. Kingine, haya ni mapenzi tu, hukupaswa kufanya vile. Kingine ningependa umuombe sana msamaha Mola wako, sababu ulichokifanya hujanikosea mimi tu.
Lakini sasa Abduli, mimi simekuomba samahani ndugu yangu. Nikunjulie moyo ndugu yangu, mimi nakata raha sina. Alofanya matendo yale yashajulikana na Mungu atamlipia. Na hata yule mwanamke sikufichi yule sijui tena mapenzi ya Mungu, lakini naomba wewe mwanamume mwenzangu, tupo wote jirani, nikunjulie nafsi, nisamehe mwanangu.
Mimi nimeshakusamehe.
Nashukuru.
Basi sawa.
Karibu tunapiga piga story.
Shukrani. Maana nilikuwa naelekea kidogo kwa mama hapa.
Basi poa ndugu yangu. Ndio hivyo ndugu yangu bwana.
Sawa.
Pamoja lakini.
Sawa, haina shida.
Bie mrembo.
Pole kwa matatizo shemeji yangu.
Asante.
Yaani binadamu haya wabaya. Hivi enda kumloga mwenzio, unamtia uchizi. Anaenda kuzalilika pale kwenye lijalala na kula matakataka.
Shemeji, mimi sijui nikwambieje. Ila mimi nabaki kushukuru Mungu tu mpaka hapa nilipofikia.
Kabisa.
Kwa sababu rafiki yako alitaka kuniua.
Yaani
Binadamu kweli kazi shemeji. Kisa mimba ya kwangu tu. Kumbe mimba nayo sio ya kwangu.
nilimwambia shoga yangu akajifanyia dada wa mjini tena, mwisho wa siku akusababisha matatizo kama yale.
Basi sawa shemeji, ngoja nifike mbele hapo.
Haya poa shemu wangu basi.
Maana bado sijisikii vizuri.
Ngoja niende hapo bondeni.
Basi sawa.
Haya poa.
Gani? Tabia gani hiyo? Ndugu yangu, tabia gani?
Mama,
Baba.
nimehangaika vya kutosha mamangu. Nimemtafuta mwenzangu nimemkosa. Je, mama huko ulipohangaika inakuwaje?
Wapi?
Labda karudi yuko ndani umemweka mama.
Ah, baba wewe unajua sikuelewi mimi. Nimemweka vipi? Nilikwambiaje siku ile? Mwanangu apatikane. Wewe unaniambia nimemweka ndani huko.
Nimekuelewa mama, lakini tukifanya ushirikiano.
Siwezi kukusaidia kwa sababu wewe nikwambia umtafutie mwanangu alikokwenda. Baba, nitakufanyia kitu kibaya. Nitakufanyia kitu kibaya baba, hutoamini kama mimi ndio yule mama yako. Baba, nataka mwanangu aonekane. Mimi nakutegemea wewe mtafute mwanangu. Mimi siwezi kumtafuta.
Shikamoo baba.
Mama
Shikamoo.
Baba, bibi ujambo? Za huko mama. Za shule bibi.
Nzuri.
Karibu bibi.
Asante. Bibi, nilivyokuwa narudi shule, nimepita hapo mtaa wa pili, nikawa nasikia watu wanamuongelea mama mdogo.
Bibi. Be?
kaonekana?
Kaonekana?
Hapana, kakamatwa Afrika Kusini na madawa ya kulevya.
Ila. Kwa hiyo vipi baba?
Ama